So kuna casualties wengi na sijui siasa tutaenda namna gani. Hata mimi sasa niko disoriented kwa sababu sijui tutaelekea namna gani siasa, kwa sababu kuna watu wengine labda opposition leader kama kina Kalonzo. Sasa Kalonzo mimi naenda kupambana naye namna gani? Unajua hata wewe mwenyewe ulikuwa unalete your strength ionekane uko na nguvu kwa kupambana na Raila kidogo, kwa sababu ukienda dada yangu kuua panya, nani atarecognize wewe ni mtu mjasiri? Lakini ikisemekana umeua simba, si unajulikana wewe ni mjasiri? Hata simba ikikuweza na ulipambana nayo, inajulikana wewe ni mtu mjasiri sana. Lakini ukija kutuambia ati wewe uliua mosquito ama uliua panya, hakuna mtu atajua wewe namna gani. Sasa hii wengine sasa wenye wataingia siasa opposition sasa kina Kalonzo, ni kama kupigana na panya ba jameni, hakuna mtu hata atajua wewe ni ndume kiasi gani. So kuna casualties wa aina mingi, lakini the greatest casualty bila hao wabunge wenye walikuwa wananing'ania koti yake, bila sisi ambao tulikuwa tunasaidia mwenye anapambana na Raila ndio atupende, ndio atupatie nafasi ya uongozi. The greatest casualty will be democracy. Devolution is courtesy of Raila. I'm sorry. It may be now together with Raila in the graveyard. Democracy ilikuwa Wakenya wakikaribiwa pahali kidogo, Raila lazima aamke aseme. Watu wengine, viongozi wengine watasema wanunuliwe na wanyamaze. Hakuna mtu angeweza nunua Raila, hakuna mtu ataweza weka Raila kwa mfuko. So the greatest casualty is democracy in Kenya, is devolution in Kenya. It may now be at its sunset years. Democracy in Kenya, devolution in Kenya may be in the graveyard.
Naam.